Inaua spending power, alafu inataka kukusanya. Yaani ni hivi, una ng'ombe wako, aumpi majani, aumpi ile jiwe la kulamba chumvi, at the same time unataka umkamue maziwa kila siku, utamuua. Una mwanamke ndani amejifungua mtoto, umpi mtori, umpi supu, umpi uji, lakini unataka amnyonyeshe mtoto, mtoto na mama watakufa. Sasa hivi kinachofanyika, serikali ya CCM kwanza iliua mama, sasa hivi inaua mtoto. Sasa wanarudi kwenye vikao kwa sababu hawana ubunifu. Wakirudi kwenye vikao, wanaenda kwenye vikao na vyeti. Jina langu ni Mwigulu Nchemba, PhD holder. Wanajitambulisha kwa vyeti, lakini sio kwa maarifa, kwa sababu hawataki kujifunza maarifa. Wanaona kuja huku Maria Space ni kama kuja kushodolewa. Wangekuja wakae hapo chini wasikilize. Sasa wakienda kwenye vikao wanaambia tunapata wapi pesa? Sasa wanaulizana sasa, jamani, matumizi yetu ya mwezi unaokuja yakoje? Afya inasema jamani, taarifa zinazotoka Muhimbili na Bugando, figo, ugonjwa wa figo unaongezeka. Sasa hivi pressure na sukari iko vya, tunahitaji madawa mengi. Sasa madawa ambao walikuwa hawaya import miaka 10 iliyopita sasa yamekuwa ni demand. Mafuta demand imeongezeka, magari yameongezeka, bodaboda zimeongezeka, chakula, mafuta ya kupikia sio kwamba ni adimu, idadi ya watu imeongezeka. Sasa tunafanyaje? Tunapata wapi pesa? Tupeleke tozo kwenye ATM, bwana PhD holder, tupeleke pesa, mtu akitoa fedha kwenye akaunti yake tuchukue pesa, kwa sababu huko ndo rahisi. Sasa unapeleka kule, angalia wanachoenda kufanya cha kijinga. Actually hiki wanachokifanya sasa hivi Maria, ndo kinakwenda, hiki ndo kinakwenda kuingiza Tanzania barabarani. Take my word. Wanakwenda benki, wanaenda kuimpose hizo tax na hizo regulation nyingine za malevy hayo. Sasa wakishafika kule wakiimpose, nini kinaenda kutokea? Kinachotokea unakwenda, na tulisema Maria hapo, nakumbuka mara ya kwanza tukasema wataua deposit kwenye benki, kwenye hizi commercial bank. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea, mimi nikiweka 500,000, mimi nikiweka 500,000 nikataka kutoa hela yangu nachukua shilingi 12,000, nikitaka kumtumia mama yangu ni cash economy.
Nakumbuka.
Sasa benki wanategemea deposit za wateja ili kuweza kufanya lending mtu mwingine, alafu ule mtu anawapa interest. Benki wanachokifanya wana recycle pesa za watu. Wao wanakaa pale, ni mediator, anakaa kati ya mtu anayedeposit na mtu anayekopesha, alafu wao wanacheza na interest na zile service charges, ndio benki wanaopata faida. Sasa unaua deposit. Sasa watu laki milioni 1 au milioni 2 wakifanya cancellation ya deposit ya 500,000 tano, Maria, ukichukua milioni 2 mara 500,000 ni karibu bilioni 100. Maana yake unaondoa benki bilioni 100. Maana yake benki kama CRDB umeikata miguu, benki kama NMB umeikata miguu. Igawa hiyo pesa kwa benki kubwa tano Tanzania ama za saizi ya kati, maana yake benki na wenyewe wakianza kuona deposit hakuna lending hawafanyi lending na wana gharama kubwa za uendeshaji, kwa sababu seva ya benki itafanya kazi ama kuna deposit, kuna deposit, na wenyewe wanafikiria kupunguza wafanyakazi. Kwa sababu wanafikiria kupunguza wafanyakazi na hawakopeshi, private sector inakuwa inazama, kwa sababu private sector inahitaji mikopo ya benki kumove. Wakati huo serikali haina pesa, inakopa mishahara kwenye commercial bank. Sasa serikali inakopa mishahara commercial bank, na mwisho wa mwezi lazima serikali ilipe. Wanakuja tena kwenye kikao, hali ni mbaya, tunafanya nini? Usikii wakisema kupunguza matumizi, usikii usikii kabisa, usikii wakisema mikutano yote ya serikali sasa ifanyike kwa njia ya mtandao, kwamba mkutano unaofanyika Arusha wa waziri mkuu wa mkoa tuchukue kipindi cha miezi 6, mkuu wa mkoa awakilishe na waziri aunganishwe kwa njia ya internet, kwamba kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, apande ndege afike Mwanza, apokelewe na gari iliyoko kwa ras katibu tawala wa mkoa, magari la mkuu wa mkoa.
Exactly.
Akishafika akipokelewa, yeye waziri alinki baadhi ya mambo na katibu mkuu wake ama na mkurugenzi katika jambo linalohusika kwa njia ya mtandao. Unasema hebu tujaribu kuweka mahesabu ya kukati kosti kwa 40% labda kwa gharama za kuendesha ofisi ya waziri. Twende kwenye kuendesha ofisi ya mkuu wa mkoa. Twende labda kwenye kuendesha ofisi ya DC. Twende kwenye kuendesha ofisi ya ala.
Ndio. Ndio, endelea, nasema ndio.
Twende kwenye kukata kosti ya kuendesha ya ofisi ya mkurugenzi. Tukate kosti na kufanya society empowerment. Halmashauri tuziongezee uwezo, zikopeshe makundi ya vijana, makundi ya wazee, makundi ya walemavu, waende kwenye hii miradi ya pamoja ya ufugaji na nini. Ulipaswa kuona serikali inafikiria hivyo. Sasa wamekaa kwenye kikao na kelele anapigwa Mwigulu kwa sababu ndo amebeba dhamana kama waziri, lakini kimsingi haya ni maamuzi ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wamekaa hapo, wameona hali imekuwa ni mbaya. Sasa issue ni kwamba Maria, wameendelea kukopa pesa nyingi. Sijawahi kuona serikali mimi inakopa na kuona mkopo ni ubunifu kama kukopa sio ubunifu. Kwa sababu capitalist, wewe ukiandika proposal na wewe ni nchi na wanajua rasilimali ulizonazo ya kuomba hela, watakupa pesa. Sababu wanajua ukishindwa kulipa pesa wataibana wapi? Kwa sababu wao wanatengeneza biashara, wanatafuta nchi za kuikopesha. Sasa hawana pesa, marejesho yao yameongezeka labda maradufu, alafu mapato yao kila mwezi hayaongezeki, na hata akiongezeka nguvu ya marejesho inazidi mapato. Yaani marejesho ni makubwa kuliko mapato. Idadi ya watu imeongezeka, importation ni kubwa, lakini hawana forex kwa sababu hawafanyi export kubwa. Wanakaa wasema tunafanyaje? Twendeni kamati kuu. Hao ni hao, yani hao. Yaani Maria, ni sawa sawa ujadili kununua nyumba na mme wako sebleni, afu muhamie chumbani, mjadili kununua nyumba ama kuacha kununua nyumba. Alafu tuambie kwamba ni watu wawili tofauti. Yaani kwamba Samia amekaa kwenye kikao cha baraza la mawaziri, wamekubaliana kwamba waendelee na huo utaratibu. Hakuna namna rais waziri anaweza ikaintroduce tozo yenye kelele bila consent ya baraza la mawaziri. Kila kitu kinaanzia baraza la mawaziri. Sasa leo wanakaa kamati kuu, alafu anatumwa Shaka. Nenda kasema kamati kuu imesema tozo hizi zipitiwe. Tunafanywa wajinga. Kitu ambacho nasema ni nini, Maria? Sioni miezi 6, yani kila nilikuwa sioni mwaka mbele. Watanzania hawa ambao tumezoea kuwaambia kwamba amkeni. Hawa Maria tutakuta wameamka na wako barabarani bila kusukutua meno. Sababu hawa jamaa hawana tena ideas wala hawana innovations ya kutengeneza uchumi wa nchi kabisa. Na especially katika kipindi hiki ambako dunia inapitia crisis. Kwa mfano, nikutolea mfano mmoja. Angalia Uingereza, angalia Ufaransa, angalia Ujerumani. Hawa watu wote wamewekea sanction Russia juu ya gesi. Juzi umeona kwamba serikali zao zimetoa mwelekeo wa namna gani ya kubana matumizi wakati wa winter. Namna ya mpaka watu wanaotumia maji kwenye washrooms watumie, wanaotumia maji yatumikeje? Nini? Yaani kimsingi wametumwa watu kujifungia, wafikirie namna ya kubana matumizi ya energy by 30% na wata afford. Huku Russia naye amefunga bomba lingine, lakini wao wanachokifanya badala ya kupeleka mzigo kwa wananchi, wao wanaenda wanabana matumizi. Kwa mfano katika kipindi hiki ambako kabisa una realize kwamba serikali yako inapita kwamba kuna tatizo la uchumi nchini, unapunguza matumizi ya kuendesha serikali. Unasema kwa mfano bunge likutana katika vikao vya kawaida, wewe unakutana muda gani? Peleka bunge likutane online. Mbunge abaki jimboni kwake, shuleni, yani wapi, ofisini. Bungeni pale labda waende watu wachache. Connect lile bunge kwa njia ya mtandao. Haya mambo yanawezekana. Wakati wa corona vikao vikubwa vya kidunia vilikuwa vinaendelea. G20 walikuwa wanakutana, G7 walikuwa wanakutana online na mambo na maamuzi yanafanyika. Unasema hili bunge lifanya nini? Wabunge wale walipewa tablet. Walipewa tablet za nini? Watu wote bunge litakaloanza vikao vya kamati vikutane online. Watu wakae katika mazingira safi. Wakutana online kata na online huwezi kuchiti kwa sababu muda wa kuingia utaonekana na muda wa kutoka utaonekana. Kwa maana yake hata watu wa kufanya auditing ya vikao ni system, michango waliochangia inaonekana. Weka formula, watu watalipwa kwa contribution zao na muda waliokaa online, kwamba hawa wabunge watalipwa kwa saa kwa saa, sio tena kwa siku, kwa sababu kwa siku ataingia online awashe kipindi alafu aondoke. You don't do that. You don't do that. Unasema muda atakaokaa utakuwa unaonesha pale muda atakaochangia. Kwa mtu unasema kwamba badala ya kulipwa posho kwa siku utalipwa posho kwa saa. Unatengeneza ile posho kwa saa iwe ni kiasi gani? Maana yake ni nini? Utakata hela ya mafuta karibu shilingi 500,000 kwenda na kurudi ama 600,000 kwa wabunge wote 400. Umesave almost billions of money there. Sasa wao badala ya kufikiria namna ya kukata matumizi ya kuendesha serikali, na ukikata matumizi sio kwamba serikali ina stuck. Hapana, serikali haistuck. Serikali nenda kwenye baraza la mawaziri. Hivi ofisi ya waziri wa mambo ya fedha inahitaji watu 100? Hapana, inahitaji watu wangapi? Prune wale watu ili uweze kupata pesa ya kupeleka chuo kikuu kwa wanafunzi, kwa sababu ukiwa na society ya wanafunzi ambayo iko frustrated unakaribisha nchi. Amesema Jakaya kwamba unapokuwa na sera mbaya, nimetweet ndani yake, maana yake kwamba unahatarisha usalama wa nchi. Kwa Maria anachojaribu kusema ni kwamba hatuna kabisa leadership ya kurevamp situation tuliyopo. Actually hawa watu wanakwenda kutuza 100% kwa sababu una waziri ambaye matumizi ya serikali yanazidi, shilingi inazidi kuwa chini ya dola, gharama za uendeshaji serikali zinapanda.
Ndio.
Hujasikia VX ikizimwa, hujasikia mwongozo wowote. Eti mwongozo uliotolewa ni spika anasema mawaziri mkiingia ndani gari zenu zizimwe. Hakuna sensi kabisa, huoni strategy. Sasa makampuni ya simu hayo yameshatoa taarifa, taarifa mbaya sana kwa nchi. Ile taarifa maana yake nini? Imecreate kitu kinaitwa uncertainty. Kama Vodacom Tanzania wamepata hasara ya over 50 million USD na wameitangaza hadharani. Unaweza ukaniambia Airtel na haya makampuni mengine ya simu hali yao ikoje? Sasa maana yake leo umeondoa mobile transaction kwenye simu, umepoteza bilioni 100 kwenye kampuni ya simu, ambao kimsingi ungeweza kuchukua VAT kwenye ile bilioni 100, lakini kuna wafanyakazi wameajiriwa kwenye ile bilioni 100, ambapo ungechukua pay as you earn, ungechukua NSSF, ungechukua yani ungechukua fees kwenye mambo kadhaa. Hawaoni. Sasa mimi niseme tu kwa kumalizia kwamba hawa sio kwamba eti hawasikii. Maria, hivi ukisikia alafu kama una uwezo wa kujua, kusikia huko kunakusaidia nini? Hivi mimi nikisikia habari ya ujauzito naweza nikafanya maombi ya kubeba kupata ujauzito? Na mimi ni mwanaume.
Hapana.
Sasa iko hivi Maria, sio kwamba hawasikii, hawana uwezo wa kuelewa kinachosemwa. Wangekuwa na uwezo wa kuelewa tunachosema Maria, hakuna mahali pametoa ushauri na watu wa mbalimbali dunia nzima, na ni kukosa humbleness.
Ndio.
Kukosa humbleness tu. Unajua, listening is a gold.
Ndio.
Wewe njoo sikiliza, chukua notes. Hivi Maria, wewe hapa unajifunza kila siku, ujifunze?
Kila siku najifunza
Unajifunza?
kabisa.
Lakini kwa sababu umekubali kusikiliza.
Ndio, ndio.
Sasa hebu niambie, nchi inazama sasa. Huko mitaani kilio ni kibaya, hali ni mbaya kupita kiasi. Juzi juzi hapo wakaja na jamani, haiwezekani unakwenda kwenye YouTube ya hiyo sinema yenu mliotengeneza haina followers 20,000, haina viewers 5,000, alafu mnatuambia imekwenda kulipa swala utalii.
Wale watalii tukawaambia hawa ni wale watalii, watu waliokuwa wamebook safari kipindi cha mwaka 2020 21 COVID ilivyovamia, wakairisha safari. Sasa wameanza kutumia pesa walizolipa wakati makampuni yameshamaliza pesa. Na ndio maana unaona ndege zilileta wazungu, lakini hauoni hiyo mzunguko wa fedha. Sasa leo kama nafikiri leo nimemwona Shaka ametoa statement ya Central Committee ya Chama cha Mapinduzi. Actually wanajaribu kupoza makali ili angalau muone kwamba Chama cha Mapinduzi kimesikia na Chama cha Mapinduzi ni sikivu.
Ndio.
Yaani ni kujaribu kuona watu wapumbavu na ukiona mtu anakudharau kwa kiwango cha chini hivi Maria, mimi nasikia sana aibu.
Ehe.
Yaani kwamba ananionaje? Yaani ananionaje kwamba ananidharau kwa kiwango cha chini sana? Ni uenda wazimu. Ni kama ile katiba anavyosema CCM, halmashauri kuu ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imeona kwamba swala la katiba kwa sasa ni muhimu. Ni porojo ili kupunguza makali na kupeleka move kwenye society na international community ili waendelee kupokea vikao Ikulu na sehemu mbalimbali na kupokea pesa.
Ndio.
Hebu nikuulize Maria, kwa toka la Samia ameingia madarakani, ni kikao gani umemwona nacho waziri wa fedha cha ubunifu aina yoyote ama strategy aina yoyote zaidi ya kukopa pesa na kukaa na kupiga picha na wakopeshaji?
Mhm. Ndio. Hakuna. Nakumbuka kwamba alichukuaga mpaka mshauri binafsi wa rais wa uchumi kama unakumbuka.
Ndio.
Lakini wako wapi hawa? Mm.
Ndio nasema Maria, wewe niambie kwa miezi mwaka mmoja mfululizo, nioneshe picha ya ubunifu aina yoyote imefanywa na watu wa serikali. Nioneshe ni picha Samia akiwa na mkurugenzi wa World Bank, Samia akiwa na nani na Global Fund, Mwigulu akiwa na nani ADB, Mwigulu akiwa yani serikali inakopa kila siku, na hii mikopo wananchi hawajui, na ndio maana wananchi wanatakiwa tunavyosema kwamba nchi itapigwa mnada ni kwamba hii mikopo, mkopo sio granti. Mkopo ukishachukua mkopo unatengenezwa utaratibu wa kuulipa, na mkopo huo unalipwa.
Kweli. Ndio.
Yani ni kama ukichukua mkopo Maria, hivi mimi siwezi kupewa benki bilioni 100, bilioni 1 na benki, alafu nikasema mimi ni bilionea nimepewa bilioni 1 na benki.
Na riba. Mhm.
Ile ni hela ya benki. Mimi ile bilioni itakuwa yangu baada ya kurudisha mkopo. Sasa utaratibu ni kwamba kila mwezi mnarudisha mkopo. Sasa mnavyochukua mikopo mingi, mnaongeza marejesho yenu kila mwezi, na ili muweze kulipa marejesho lazima mtafute source of income. Sasa wao hawatafuti source of income, wanatafuta revenue zile zile, circulation zile zile, wanaingiza kule kule. Sasa wameanza kupata majibu. Majibu ya benki yatakuwa mabaya.
Ndio.
Kipindi hiki cha miaka 5 kuja hapa, unakumbuka benki zilianza kumeji Maria. Unasikia sijui benki hii na benki hii zimeungana imekuwa benki moja.
Mhm.
Benki hii imeinua benki hii. Benki ikaanza kupunguza matawi. Sasa kinachoenda kutokea, mabenki yatapunguza matawi. Mabenki yakipunguza matawi yanapunguza watu. Unapowatoa watu kwenye soko la ajira, unaondoa NSSF. Na nyie mmeshakopa NSSF kule. Unaondoa pay as you earn. Yaani hawa jamaa nikwambieje, hawa jamaa yani honestly tunaongozwa na watu primitive sana. Yani na sijui kuna shida gani, lakini anyway, yani vitu ni vitu havihitaji PhD. Ni vitu tu vinahitaji mfanyabiashara wa kawaida sana. Hata konda tingo anaelewa kabisa kwamba ukichukua hela hapa, yani sasa unakusanya hela ya daladala alafu uweki mafuta kwa sababu unataka hela nyingi.
Ndio.
Yani unakusanya nauli ya daladala alafu tajiri unampigia mfanyakazi simu unamwambia, sikiliza, usiweke mafuta. Kwa nini usiweke mafuta? Kwa sababu gani? Sababu nataka hela nyingi. Utapata hela nyingi, lakini gari itazima barabarani, na hiyo gari kesho haitamkia kazini. Mimi siku moja niliishiwa mafuta barabarani, niko na Neema.
Mhm.
Akaniambia, mbona uweki mafuta? Nikamwambia nitaweka tu, ngoja kwanza. Akaniambia, kwani una mpango wa kutembea na miguu kuanzia kesho? Nikamwambia hapana. Akaniambia siweke mafuta, akituishia njiani itakuwaje? Nikasema ghafla mafuta akaisha njiani.
Mhm.
Tukapaki pembeni, nikaanza kuita bodaboda. Kwa hiyo nikaita bodaboda, nikamtuma mafuta ya 10,000 ya kuondoka pale nilipo, nikampa 5,000. Kwa hiyo nikawa nimetumia 15,000 Kupata mafuta ambayo ni 10,000, kupata mafuta lita ngapi? Lita 4 kama lita 5. Wakati kumbe ningeweka mafuta mwanzo ningepata mafuta ya shilingi 15,000 ambayo labda pengine ingekuwa lita 7.
Ndio.
Sasa wanachokifanya gari, alafu mafuta yanaishia njiani, yakishaishia njiani utatuma bodaboda.
Ndio.
Sasa leo bodaboda leo imekaa, jana bodaboda imekaa, bodaboda ndio hiyo kamati kuu.
Ndio.
Nakwambia hawajaongea chochote cha maana, kwa sababu haya maamuzi wameyafanya kwenye baraza la mawaziri, na mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni rais, na mwenyekiti wa vikao vya kamati kuu ni rais.
Ndio.
Waziri mkuu ni mjumbe wa kamati kuu. Waziri mkuu ni mwenyekiti wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Sasa hao ndio wamekutana. Wamekutana kwenye platform tofauti, lakini watu ni wale wale, mawazo ni yale yale. Spika ni mjumbe wa kamati kuu. Spika ni mjumbe wa kamati kuu. Kwa maana yake wamekutana watu wale wale. Yaani hao jamaa wamefanya kama mimi nilivyoambiwaga nunua mafuta, nikasema acha. Nikaulizwa kwani una mpango wa kutokutembea na gari tena? Si uingie shell ununue mafuta. Nikasema acha. Na mimi nilikuwa nikaleta upare huo. Atanunua tu kwa nini nini. Lakini kilichotokea ni nini? Mafuta yaliisha barabarani. Nikaita bodaboda, nikatumia 5,000 tu kwanza bodaboda kuleta mafuta, alafu waletea mafuta ya kutoka pale. Kikao cha kamati kuu cha jana cha Chama cha Mapinduzi ni bodaboda, kama ambavyo mimi nilikuwa nishawahi kuwa bodaboda wakati fulani. Asante Maria.